Inakuwaje watu wangu wa nguvu? E bwana, mimi naitwa Martin Tesh and this is your number one entertainment chamber in East and Central Africa I say. Tunakuleteanga vitu amazing sana, sio Kenya, TZ, Uganda, Africa na kote duniani kwa sababu hiyo ndio kazi yangu. Lakini pia leo tumekuja kufanya interview moja amazing sana na Mama Nasibu Junior, mwanamuziki ambaye namkubali sana na nyinyi pia mnamkubali sana aise. Hapa namzungumzia Tanasha Donna. Vipi mami?
Mambo vipi? Niko salama kabisa.
Tayari uko poa?
Poa kabisa. Na wewe?
Ah, nice one. Mimi niko poa aise.
Naona umependeza leo.
Kawaida tu, vitu vya kawaida. Nice one. Ulifanya Tanasha White Party. Hivi ilikuwa na mafanikio kiasi gani au ilikusaidiaje wewe kama msanii?
Naweza kusema ilikuwa very successful event for me, namshukuru Mungu. Mwanzoni ilikuwa mbali, ilikuwa outside of Nairobi, 40 minutes from Nairobi. Lakini bado watu kibao walikuja mchana, wengine wakaondoka because of curfew, lakini bado the turn up was amazing, the energy was amazing. Na ni kwamba nilitaka kuleta the industry pamoja. Unajua huku Kenya, I think ni muhimu sana sisi wasanii na media personalities tuungane, tuje pamoja, we have conversation, we interact with the fans. So that was the goal for me.
Ah, nice one, nice one. Kuna watu kadhaa tulitarajia kuwaona katika ile party lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri hawakuja, hawakufanikiwa kufika kama vile Vera, kina Heri, kina wengine kibao. Ilikuwaje? Kwa nini hawakufika?
Wajua mwanzoni niliwa invite. I sent an invite to Vera tena even one month before the event. Eric Omondi pia nilijaribu kumtumia invite when this was a week before the event. Both of them were busy. Unajua sio kila mtu ako na availability on that day. Some people have very busy schedules. So alikuwa busy lakini bado alinitumia message wakini support, wakisema you did really well. So I'm grateful.
Ah, nice one.
Yeah.
Madhumuni haswa ya kufanya ile au lengo la kufanya ile Tanasha Donna White Party yalikuwa ni yapi?
The inspiration. Naweza kusema kwamba hapa Kenya tayari hatujawahi kufanya all white party. Mwanzoni nilitaka kufanya 90s party, yeah? 90s, unajua vile watu walikuwa wanavaa those days for Tupac, afro, colorful. Lakini my team walisema, oh, since we're targeting the youth and also an elder crowd, labda jaribu kufanya like an all white party, and then next time we could do a 90s party. So yeah.
Ah, nice one, nice one. Hongera kwanza kwa mziki wako, umekuwa wa amazing sana. Tangia uanze umekuwa na mwanzo mkubwa sana. Hivi unaonaje mziki wako mpaka sasa hivi?
Naona kwamba bado sijafika sehemu ambayo nataka kufika and it's gonna require a lot of hard work and dedication and consistency. Kwa hivyo bado ndo tunaanza, bado kuna vitu vingi ambavyo we're about to do. Kuna video ambayo ina drop this coming Friday, ni collabo, video tusha shoot na Jordan Hooklin.
Hey,
Shout out to him, really good director. Yeah.
pongezi.
Shukran, thank you. Yeah, so we're excited. Bado kuna projects kibao zipo on the way.
Nice one, nice one. Ilikuwa ndoto yako kuwa mwanamuziki au ilitokea tu ukaamua ghafla?
Wajua tangu niwe mdogo, I always used to have a passion for music. Hata bado mamangu ako na zile cassette. Unakumbuka cassette za zamani zile?
Kumbuka.
Ananiangalia nikiwa na miaka 6, 5. Nashika remote ya TV najifanya I'm Shakira or J-Lo naimba. So that's something that's always been a huge passion for me.
Wow.
Lakini kila kitu ambayo iko ndani ya the creative industry, I'm passionate about. Ikiwa modeling, ikiwa music, ikiwa acting, ikiwa painting and drawing, mi mwenyewe najua kuchora.
Kuchora.
So all of everything that involves the creative arts, that's me.
Ah. Nice one, nice one.
Yeah.
Ulikuwa mtangazaji zamani, si alafu ukaacha.
Yeah.
Unapanga kurudia fani hiyo tena au?
Na naweza kusema kwamba at this moment, unajua kama ingewezekana kufanya mziki na kuwa mtangazaji at the same time, labda ningeifanya. But ukifikiria leo hakuna msanii mmoja mkubwa ambayo pia ni mtangazaji. So it's a sacrifice. You have to sacrifice one and choose one. Oops. Poleni.
Tanasha, ulikuwa mtangazaji zamani alafu ukaacha ghafla, si ilikuwaje? Au unapanga labda kurudia kuwa mtangazaji tena?
Naweza kusema kwamba nilienjoy sana experience kuwa mtangazaji. I always used to have a passion for journalism, lakini Unajua ni ngumu sana kufanya mziki na utangazaji at the same time.
Yeah,
Ukifikiria hakuna msanii mmoja leo ambayo mkubwa ambaye anafanya utangazaji na mziki at the same time.
kweli.
So lazima ufanye hiyo sacrifice and you choose either one of them. So yeah, I chose music.
Ah.
Yeah.
Nice one, nice one. Unaonaje mziki wa Kenya kwa wanawake, yani wanamziki wa kike, unaonaje soko lao katika hapa Kenya haswa?
Yes, naona kwamba tunafanya vizuri, bado we are growing na bado kuna wasanii wengi wa kike ambavyo wanafanya vizuri sana. And there's so much talent. We have Karun, we have Fena, we have Nadia. The talent is everywhere.
Yeah,
Kwa hivyo we are growing na pole pole tutafika, naamini.
nice one. Ulipoanza mziki tu ghafla au katika muda mfupi sana uliingia katika uzazi na ukakuwa na familia, si ulikuwa umepanga au ilitokea tu au ilikuwaje kuwaje?
Mi mwenyewe sikupanga, Mwenyezi Mungu ndo alipanga. And I took it as a blessing. Yeah.
Nice one. Ili ku affect katika career yako au ija ku affect kichochote?
Matter of fact, imeni affect in a very good way. Kwa sababu tangu niwe na mwanangu, so many doors have been opening in my career. My blessings. How do you say blessings kwenye Kiswahili tena?
Baraka, baraka.
Baraka, exactly. Nilijua lakini it was in the back of my head.
Ah, nice one.
Baraka zimezidi kuongezeka. Kwa hivyo I'm very grateful. Yeah.
Nice one, nice one. Kufanya mziki ukiwa single mother iko na challenge kiasi gani na kuchallenge kivipi wewe?
Yeah. Naweza kusema challenge ni kwamba we gotta work hard. Kazi lazima tufanye kwa bidii and lazima nifanye kazi zaidi right now even more than before kwa sababu kuna mwanangu sasa hivi.
Nice.
So yeah, that's the challenge. Working harder and harder at the end of the day.
Wow, that's the challenge. Hatari fire. Hivi nani your role model ni nani anakuinspire sana wewe katika mziki?
Katika mziki, naweza kusema huku Africa, Tiwa Savage. She really inspires me, her style, her way of being, her voice. Pia Vanessa Mdee, but she's not in the music industry anymore. She's inspired me a lot too. And yeah, I choose African women as my inspiration because I'm an African woman.
Ah, wow.
Lakini siwezi kuja kusema bado napenda like Rihanna, Beyonce, all of these artists. But then ukiniuliza role model wangu kwa sababu nataka kutengeneza mziki wa Kiafrika, nitachagua mwanamziki Kiafrika for that. Yeah.
Ah, nice one, nice one. Hongera sana isi kununua nyumba la kifahari sana.
Oh, thank you. I appreciate it.
Hatari. Hivi kuna mchango wowote wa baba na mtoto labda katika kununua lile jumba au?
Kwenye nyumba no, lakini kwenye mwanaye, for his son, yes, he's paying for his education right now. He's taking care of him. He's making an effort. Kwa hivyo sasa hivi anafanya vizuri. I see what he's doing with his kids na napenda sana jinsi ambavyo ana make an effort to be there for his kids and to be an amazing father. So I'm very proud of him for that.
Nice one, nice one.
Yeah.
Wanasema Tanasha na show off sana.
Kweli, jamaa.
Kuna ukweli wowote?
No, not at all. Wewe unaniona kama nina show off.
Mi siwezi nikajua lakini mi mwenyewe sijaona, lakini kuna mashabiki tumewasikia.
Oh.
Ehe.
Labda, saa zingine mtu akiwa hayupo available jinsi ambavyo ungependa wako available, automatically people will say ana show off. And you know mimi I'm the type of person niko na hiyo serious face, unaona?
Kweli.
Lakini moyoni nacheka, I'm happy. But hiyo serious face, it's like a way of protecting myself. Ni kama najaribu kujiprotect kwa sababu saa zingine, believe it or not, nakuanga na social anxiety. Social anxiety ni kwamba nikiona watu wengi saa zingine naanza kupanic moyoni, lakini naweka hiyo serious face kuonyesha kwamba I'm not panicking, you know?
Oh, wow.
So labda watu wakiniona hivyo wanasema, ah, ana show off, this and that.
Ah, na show off.
But the people who know me deep down, they know I'm very open. I'm very like talkative. I like engaging in conversation. Mimi niko mtu open sana. And yeah, lakini mimi personally ukinikosea, I'll forgive you, but I'll cut you off, you know?
Wow.
I'll cut you off and that's the end of it.
Lakini no, deep down no, sina shida.
Unamvalia miwani, unakuwa kama umuone akikukosea tu.
No, no. Sasa pia hivi it's a way of protecting myself, you see?
Ah, nice one, nice one.
Yeah, but yeah.
Unapanga labda kurudia katika ngazi yako ya kufanya modeling au?
At the same time, sisi wanamziki tukienda kufanya photo shoots or artistic shoots or magazine covers, that's still considered modeling. Bado watu wanaona hiyo kama modeling. So at the same time, yes, bado nafanya modeling because bado nitaenda kufanya photo shoots, bado nitaenda kufanya creative shoots.
Ah,
So hiyo bado ni modeling at the end of the day.
nice one. Ah, Naseeb Junior, unaweza ukataka afate ngazi ya baba yake kwa kuwa msanii au huwezi kukubali?
Why not? Kama ni kitu ambacho anataka, kama angependa kuwa mwanamziki, mimi personally, singependa awe mwanamziki. Lakini that's not my choice. Hiyo sio chaguo langu, hiyo ni chaguo lake. Hata kama ningependa, mimi personally ningependa aingie sports industry. Labda awe footballer one day inshallah. But that's my dream, that's not his dream. Akiwa mkubwa na anasema, "Mama, nataka kufanya mziki, I want to do what my mom and my dad are doing," nothing will stop me from him chasing his dream. Na ningependa kuambia wazazi wengine, ukiona mtoto wako ana passion for a certain thing, don't stop them, yeah? Ungependa awe daktari, awe lawyer. How do you say lawyer in Kiswahili again?
Ah, unakuwa mtiifu.
Yes, exactly. Wazazi wetu Kiafrika wangependa watoto wetu wawe doctor or something.
Yeah.
But labda atakuwa doctor, but he's not happy. Alafu labda akiwa anafanya kitu ambacho anataka kufanya, atafanikiwa zaidi than being a doctor. So I'd like to advise all of our parents out there, listen to your children, wasikilize wakisema, "Mama, I want to do acting, I want to do dancing."
Nice one.
Don't cut it off for them. Wanaweza kufanya education na bado wanachukua dancing classes or singing classes. So let your child follow their dream.
Nice one.
Yeah.
Mapenzi yalishawahi kukutoa katika malengo yako au ukakuwa stressed sana? Ishawahi kutokea?
That mapenzi imeni stress.
Yaliwahi kukutoa katika malengo, yaani umekuwa umepanga kufanya kitu fulani katika mahusiano lakini ikatokea vinginevyo ukakuwa stressed.
Yeah, of course. Na nahisi kwamba sisi sote tumepitia mambo kama hayo, because everyone has plans in a relationship. Hutaki kuwa in a relationship knowing you're gonna break up. Kila mtu ana plans zake, anasema, "Okay, the end of this year we're gonna do this, next year tutafanya hivi na hivi." Lakini vitu visipotokea vilivyopangwa, oh my goodness, wow.
Vilivyopangwa. Aise, Kiswahili umekijua.
Then I'm trying, najaribu, lakini ni maisha, na labda Mwenyezi Mungu amekupangia kivingine.
Yeah.
So at the end of the day, kila kitu tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Nice one, nice one. Ulishawahi juta kuwa kwenye mahusiano na mtu maarufu labda?
No. Mimi no, sijawahi kujutia kitu chochote ndani ya maisha yangu because every regret, it's a lesson for me.
Hujawahi kujutia? Ah, nice.
Ni imenifundisha kitu. Kwa hivyo mi sipendi kuishi maisha na regrets. Hata kama kuna vitu vingine that didn't go as planned, I look at it as a lesson and I move forward.
Wow, wow.
Yeah.
Kwako mwanaume kamili, mwanaume aliyekamilika anatakiwa aweje au awe na nini na vitu gani na vigezo gani?
Naweza kusema inatakiwa awe hard working, hiyo muhimu sana. Afanye kazi kwa bidii, awe na character. Character is the most important thing for me. Unaweza hata fanana na Chris Brown, but your character is not good, and for me that's a turn off. Kwa hivyo character muhimu sana, awe anafanya kazi kwa bidii, awe akona mahusiano close na Mwenyezi Mungu, kwa sababu you can look at me and look at me like, she doesn't look like a spiritual person, lakini mimi ni mtu ambayo naamini sana Mwenyezi Mungu na nafanya sala zangu tangu niwe Muislamu, and I try to be the best version of myself that I can be. Kwa hivyo ni muhimu sana nipate mtu ambayo we're somehow on the same mindset. Yeah.
Hai, nice one.
Yeah.
Juzi kati ulikuwa umewekwa kwenye poster fulani kwamba utakuwa una perform unapiga show na meneja wako Jamal Gaddafi, show ya Night Fest 2.
Yeah.
Lakini baadaye tuliona Jamal ameposti akasema kwamba umecancel na mtu aenda pale kwa sababu ambazo labda wahusika wa Night Fest mlikosa kuelewana. Ilikuwaje?
Naweza kusema kwamba tulikosa kuelewana. At the end of the day, mimi na yeye and my team tunajua the real story, not the story that's out there.
Yeah.
Sisi tunajua ukweli, ye mwenyewe anajua ukweli, manager na timu yangu tunajua ukweli. But at the end of the day, yeah, these things happen. Sio mara ya kwanza msanii ku cancel event. These things happen. So we just move forward.
Ah, nice one.
Yeah.
Kuna msanii mmoja wa kiume ambaye unatamani ufanye naye kazi Tanzania sasa hivi. Nani?
Ah, ningesema okay, nishafanya na Diamond, your biggest artist huko Tanzania. Naweza kusema nishafanya na Mbosso. I wouldn't mind working with people like Rayvanny or Mario is doing really well. Or what's his name? Yule aliimba na Sho Madjozi.
Darasa.
Darasa. I like his creativity. So yeah.
Nice one, nice one. Kitu gani sasa hivi umeweka kama priority katika maisha yako? Ni mwanao, mziki wako, au mapenzi, au familia yako, au nini haswa?
Mwanangu na career yangu, kwa sababu career yangu na mwanangu is like the same thing.
Kidogo.
I'm working for him. Kila kitu ambacho nafanya ni kumpa maisha nzuri and make sure he goes to a good school. So yeah, we're really working hard to make sure he has the best.
Nice one.
Yeah, and his dad is doing that too. So
Ah, vizuri sana. Kando na unavyoimba, watu kitu gani wanapenda kusifia katika wewe? Mwili wako labda, unavyo smile, unavyoongea, kitu gani? Kando na unavyoimba.
My creativity. Yeah.
Ah, nice one, nice one. Bei ya mwisho kununua nguo inakuanga shilingi ngapi? Yaani ukienda kwa duka uambiwe hapa hii milioni 10 au shilingi fulani huwezi kununua. Shilingi ngapi?
Me, I can buy cheap clothes. Unajua mimi ni mtu ambaye naweza kununua designer, lakini bado naweza kutuma assistant wangu aninunulie vitu vya mtumba, you know?
Aha.
So like I mix it up. Mimi sina like a specific, I'll wear designer, like right now I'll have a diamond ring. This is real diamond. But I'll wear cheap, cheap clothes on top of it.
Eish. Ah,
I'll wear Adidas or I'll wear even just joggers. So mimi ni mtu ambayo na mix. Naweza kununua cheap, affordable clothes and mix it with designer and I'm content. Yeah. Si lazima nivae designer from head to toe, no.
nice one.
I'm very simple when it comes to that.
Wow. Nice one.
Yeah.
Mwanaume wa aina gani huwezi kudate naye? Yaani hata awe na pesa au awe na nini, awe mzuri kiasi gani, tabia gani akiwa naye yani huwezi kutoka naye kabisa yani?
Mwanaume ambayo haamini Mwenyezi Mungu. Yeah.
Ah, nice one, nice one.
That's the number one for me. Yeah. Yeah.
Kitu gani unaangaliaga sana kabla hujafanya kazi na msanii? Yaani unasema kama kuna collab, kuna vitu fulani wewe unaangalia unasema kama hivi haviko siwezi ama kama hivi viko nitafanya. Kitu gani haswa?
Naweza kusema creativity mwanzoni, lazima uwe na hiyo creative mind, na cha pili ni character. Unaweza kuwa creative, unaweza kuwa msanii mzuri, lakini your character is shit. And for me, that's number one. I can't work with somebody who doesn't have good character, especially tukifanya collaborations. Lazima meet halfway. Not everything can go the way one person wants.
Yeah.
Na nisha encounter wasanii hivyo, but then at the end of the day, to each their own. Kila mtu anafanya kazi kivyake vile jinsi ambavyo anajua. So that's just me personally. Yeah.
Nice one, nice one. Ushawahi ulipoanza mapenzi labda una date na watu, ushawahi kumfanyia mpenzi wako ana cheat, yani ukajua ah, aisee huyu ananizingua. Yaani ushawahi kumpata tu mpenzi wako ana cheat?
Yes. Yes, I have.
Ilikuwaje?
It's a horrible feeling. Let me tell you that. It's a horrible feeling, but it's life, you know? It's life. And these things happen. Na labda, because I've been in what, 3 serious relationships.
Yeah.
I've been cheated in almost all of these relationships. Unajua cheating sio only having sex with somebody, you know?
Yeah, true, true.
Cheating, it's in different ways, you know? So, inauma, lakini at the end of the day, you ask yourself, what made this person go and cheat, you know? It's not justifying it, doesn't mean it's okay, but unajiuliza, maybe there's something I did that pushed this person to do that. Unajaribu kuelewa, but at the end of the day, doesn't make it right, you know? So yeah, everyone has their own reasons for doing the things they do.
Ah.
Unajua sisi binadamu, kila kitu ni chaguo. It's a choice. Everything you do is a choice. So if somebody chooses otherwise, I'm like, that's on you. That's not my problem. Yeah.
Hatari, hatari. Kitu gani hupendi kuombaomba? Yaani mtu anakuomba tu kitu fulani, yaani wewe hupendi.
What can I say? Labda kitu gani sipendi kuombaomba? I don't know. Imagine mimi sinanga issue, by the way. Kama mtu akija kuniomba kitu and I can do it, I'll come through, you know? If I can't do it, nitakwambia, by the way, I can't do this, you know? So mimi, by the way, sinanga issue, like, I'm cool, yeah.
Nice one. Kitu gani kinakuboa sana na wasanii wa Tanzania sasa hivi?
Hakuna Kitu inaniboa kwao. Matter of fact, kuna vitu vingi ambavyo inani inspire kwa wasanii wa Tanzania because wanafanya vizuri sana in entertainment. And I feel like us Kenyans pia tunafanya vizuri, but then we can look at them and learn a thing or two from wasanii wa Tanzania. So, no, hakuna kitu kinaniboa kwao. Yeah. Kwenu.
Ah, kwetu hakuna hata kimoja.
Hata kimoja. No, by the way, I'm being very honest with you, you know.
Ah,
Mimi niko very straightforward. But yeah, I think we should be inspired by the way Tanzanians work in the music industry, yeah, or in the entertainment industry.
nice one. Ah, kweli. Ikitokea leo ungekuwa mwigizaji, afu umepata nafasi moja ya kuigiza, nafasi moja amazing hivi, afu umepewa nafasi moja hivi ya kukisikisi, kubebana, kuonyeshana yale mahisia hisia hivi. Hivi ikitoka kando na wasanii wa Afrika wote yani, unapewa nafasi ya kuchagua msanii mmoja wa kiume worldwide celebrity. Unaweza taka kufanya hiyo naniliu na nani? Hiyo part unaweza kuigiza na nani ukiangalia?
Kufanya mziki au kukiss?
Kufanya yani wewe ni mwigizaji, umeombwa nafasi, yani si unajua kwenye kuigiza director anasema wewe inabidi ufanye kitu fulani na fulani.
Ufanye hivi, okay.
Ehe.
I would say Wizkid and Rema
Aha. Aha.
and yeah.
Ah, hatari, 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 hatari. Tanasha isema swali ya mwisho hapa, tukimaliza hapa unasema yes au la, tukimaliza kwa sababu ya muda pia, au sio?
Tell me. Okay. Okay, no problem. Yeah.
Shanielewa eh? Haya, I see. Eti uko na pesa sana? Yes au no?
Sana? No, I'm working hard. So, inshallah soon. Ninayo pesa, but siwezi kusema nina pesa sana.
Ehe.
No, I'm still working hard. Nitakuwa najidanganya, yeah.
Okay. Okay. Eti unapenda sana kutoka na ma-celebrities.
Yeah. La.
Huwezi kutoka bila makeup.
La.
Eti una kiburi sana.
Kiburi? What's kiburi?
Ego.
No, la.
Unasaidia sana watu.
Yeah, I believe so. I believe the people around me, whatever charity begins at home. Nasaidia sana the people around me, the people I know, and I like to give back pia. Sio kila kitu nafanya na camera. There's so many times my team and I will go and just try help wherever we can. So I can say yeah. Yeah.
Eti unataka kusainiwa Wasafi.
I see what you did there. I see what you did there. If I was a bongo artist and I was singing Tanzanian music, yes.
No. Ehe.
But because of the type of music that I'm doing and the type of genre ambayo nafanya, la. So that's yes and no. Yeah.
Nice, nice, nice. Atakuwa mjanja sana huyu, lakini sawa. Miti, naomba uambie wana East Africa na Watanzania kitu kimoja cha mwisho, labda wafanyeje? Kitu cha mwisho tu, yani maneno yako mwenyewe waambie Watanzania na Wabongo wote mara moja.
Endeleeni kufanya vile mnafanya in terms of entertainment, mnatu inspire sana sisi wa Kenya. Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kujifunza kutoka kwenu. At the same time, naweza kusema yeah, let artists do their thing bila lazima iwe competition, you know? Kwa sababu utaona mara nyingi ni media au fans or the people, na sio wa Tanzania peke yake, this is just me talking in general, wanapenda uchonganishi sana na inaonekana kwamba how these people are beefing when in reality that's not the reality at all. And such things I've been through. So I'd like to say acheni uchonganishi all the time. Najua kwamba it's fun, it's entertainment and everything, but at the end of the day, hujui damage ambayo inafanya to these personal artists on their own. So yeah, keep doing what you're doing, mnatu inspire sana. And what I said last, it's not just applying to Tanzanians, it's just applying to everyone, East Africans and Africans in general.
Nice one, nice one, nice one.
Yeah.
Shukran sana TIC, umekuwa mkarimu sana, tufanye interview moja amazing sana.
Thank you.
Wabongo wamekusikia, wana East Africa wamekusikia.
Thank you. Nashukuru sana.
Tunashukuru sana na sisi.
Na nawashukuru pia.
Hatari fire. Hii hapa ni e-trending ya Rick Media Tanzania, Rick Media East Africa. Watazamaji wetu tunawashukuru sana, lakini kikubwa zaidi ni kushukuru sana wewe ambaye umesubscribe katika YouTube channel yetu na kutufuata katika mitandao ya kijamii. Tunapatikana kama Rick Media katika Instagram, Twitter na Facebook kwa jina hilo hilo moja. Lakini pia niwashukuru Tecno Mobile Phone, wauzaji wa simu moja amazing sana. Tecno Camon 16s ni simu amazing sana. Lakini pia Drop Zone Technology, wauzaji wa laptop na kompyuta zote amazing pale Tanzania.
Asante sana mtazamaji wetu, endelea kutufata ili upate habari zote amazing sana kutoka Rick Media. Shukran sana.
Guys, it's your girl Tanasha Donna and this is Rick Media Tanzania. Asanteni sana and continue watching.